Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Tunaendelea na kipindi chetu Amka na Bwana au Anza na Bwana, tunachokirusha kila siku kutoka KMT Kisota, Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Kigamboni, mtaa wa Kisota. Naitwa Mchungaji Daudi Maira. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe habari za aina ya tatu ya mwenye dhambi au mtenda dhambi, ambalo nilisema kundi hili la tatu ni lile kundi au aina hii ya tatu ya watenda dhambi ni wale ambao wenyewe wameng'ang'ania kazehebu kake au anang'ang'ania udini, akidhani udini ndio unayoweza kumpeleka mbinguni. Wakati huo alijui neno. Na watu hawa sio kwamba hawajaamini, wanaamini Mungu yupo, lakini wana dhambi tu ya kaudini, ya kauzehebu. Kwa hiyo tambua tu hapa, ninachotaka ni wewe utambue tu aina za watenda dhambi. Wewe unaweza ukatafakari huko kwenye kundi gani? Je, na wewe una udini unakusumbua kwenye hili taifa la Tanzania? Udini unakusumbua, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu? Ani unataka kusababisha udini usikuzuie usione ufalme wa mbinguni. Mungu hataki udini. Mungu hana udini, Mungu hana uzehebu. Una uzehebu kwamba kundi hili changamoto yake kubwa ndiyo hii, hawajui maandiko, hawasomi maandiko. Maandiko ya Mungu yanasema nini? Wenyewe wanang'ang'ania na kauzehebu kazehebu kaudini. Lakini leo kundi lingine la nne ambalo nalo nataka niongee na wewe mtoto wa Mungu ni kundi ambalo wanasema ni kundi la wasomi, kundi la watu wasomi ambao wanaitwa watenda dhambi wasomi. Kwa kifupi, watenda dhambi wasomi. Kuna kundi la nne ambao wanaitwa watenda dhambi wasomi, sio ambao sio wasomi. Kuna watenda dhambi wasomi. Watu hawa kwanza ni wastaarabu, ni waelewa wa hali ya juu, hawatendi mambo yao ya kipuuzi hovyo hovyo. Hawezi ukawaona wamesimama sehemu za hovyo hovyo. Kundi la watenda dhambi wasomi wana sehemu zao maalumu za kutenda dhambi, na sehemu hizo zimetengwa rasmi, zimetengwa maalumu, kwa sababu ni wasomi. Sasa tunawaita watenda dhambi wasomi, ambao huwezi ukawakuta wakalala kwenye vichaka, wakalala kwenye nyumba za mitaani, wanalala sehemu maalumu. Kama ni mahoteli, ni mahoteli maalumu ambayo yako sehemu maalumu ambapo watu wengine ambao hawana levo hiyo hawawezi wakafika. Kama ni kwenye maofisi, kuna ofisi maalumu na unakuta wametengewa watu, kama ni wasichana ni wanawake, wametengewa, wako huko, wanawakuta wako huko, au wanakwenda kutafutiwa, wanaletewa.
Hawahangaiki hata kutongoza kama ni wanawake. Watenda dhambi wasomi, kuna sehemu zao maalumu ambazo watu wa kawaida inawezekana waweze wakafika kule, wanafika tu watu hawa, na unakuta wanajifahamu, wanajielewa, wanajijua huko wanakokutana, ambako mtu mwingine wa kawaida hawawezi kufika. Ndiyo maana hata kwa mabinti wanaojiuza au wanawake wanaojiuza wako kwenye level za aina mbalimbali. Kuna mahali ambako wamejipanga ni wasomi, ni sehemu tu ya wanawake wasomi. Binti ambaye sio msomi hawezi akafika kule. Watu maarufu na wanaokwenda kule ni maarufu, wanaume maarufu ndio wanaokwenda kule. Ni kwa nini? Sababu wale mabinti au wanawake wamejitenga, wao wanajiona yani hawaioni ile ni dhambi, wanajiona kwa kuwa wao ni wasomi, watu wanawafata. Kwa hiyo mtu wa kawaida akifika kule wanamfukuza kwamba hapa sio mahali pako, hautakiwi kuingia hapa. Tunasema hawa ni kundi la nne la wenye dhambi wasomi. Wasomi, yaani yeye akitenda haoni kama anatenda dhambi, hangaiki. Kama nilivyosema, hangaiki kutongoza, hangaiki, analetewa. Kama ana nafasi, anaenda sehemu anakuta ameandaliwa, wako watu special kutokana na usomi wake na nafasi yake aliyo nayo, analetewa pale, anashughulika bila kutoka jasho. Kundi hili ni mojawapo ambalo nalo ni hatari sana, ambalo kwa asilimia kubwa wapeleka injili, wapeleka habari hawawafikii. Wakati mwingine tunaogopa hata kuwapelekea habari njema, kuwapelekea injili, kwa sababu unakuta hao watu wana kila kitu. Ukienda pale wanaweza wakakukaliza pale, wakakubadilisha hata usianze kuhubiri injili njema, ukawa ukashirikiana pamoja nao, kwa sababu wana uchumi, wana fedha. Unakuta wametandaza hapo vitu vya aina mbalimbali. Kuna usipojua, unafika pale unaanza kula nao. Unakuta jamaa ameweka mbuzi pale, wanakula mbuzi, alafu wanafanya mambo yao. Mtenda dhambi msomi naye ni mtu hatari sana. Kwa hiyo mpeleka injili, mpeleka habari njema, mpeleka neno, unahitaji tu utambue. Sitaki nielezee sana. Ukitaka nielezee sana, tafuta wakati wako usome hivi vitu. Kwa hiyo Mungu akupiganie mtoto wa Mungu, Mungu akuinue. Nilitaka tu mpendwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, utambue aina ya watenda dhambi au makundi ya watenda dhambi. Kundi la kwanza nilisema rejected sinner. Kundi la pili nikasema reformed sinner. Kundi la tatu nikasema religious sinner, na kundi la nne Russian sinners. Ukishajua makundi haya manne, hata unapokuwa unaipeleka injili unatambua nimekutana na mtu wa namna gani, level yake ni ya namna gani. Mungu atusaidie sana. Kupeleka injili sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi. Tunahitaji kusoma makundi ya watu hawa tunaowapelekea habari njema. Mungu akusaidie. Mungu akufungulie milango ya baraka na neema tele. Mungu akubariki na kukutakasa na kukutia nguvu. Roho Mtakatifu, hata mimi naomba unisaidie. Nayeweza kunena maneno haya na yanena kwa kifupi sana, lakini naomba unisaidie kila siku kunapokucha Bwana, kile kilichopo kwenye ufahamu wangu, kwenye akili yangu niweze kukiachilia kwa neema tu, sio kwa nguvu zangu. Nami nitumie, niinue, nipe kibali chako Bwana katika muda huu ulionipa wa kuendelea kuishi Baba, nikatoe neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Asante, nipe nguvu, nipe afya, niimarishe Bwana, nipe kibali chako. Maana maandiko yako yanasema yoyote anayetumikia Kristo Baba yake wa mbinguni atamuheshimu. Nami naomba Baba, jina lako nikaliinue na kulitukuza na kulisifu, ili nawe Bwana Kazidi kunipa kibali, niondolee magonjwa na laana na baraa hata za majumbani kwetu, kwenye maisha yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.